Nauza tuambie namna ambavyo umejiandaa kesho kuelekea mchezo wa APR.
Ya, kwanza kabisa sisi kama wachezaji napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Katika mchezo uliopita tuliweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri katika mchezo wetu wa kesho. Nafikiri kila kitu kimeshakamilika, walimu tayari wameshaeleza kila kitu, wameshatufundisha kila kitu. Kwa hiyo kilichobaki sisi ni kama wachezaji kutimiza majukumu yetu katika mchezo wetu wa kesho.
Vipi kuhusu hali na hamasa kuelekea mchezo wa kesho kwa wachezaji?
Kila kitu kiko sawa. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, morali, hali, kila kitu kiko vizuri. Kikubwa ambacho napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sote ni wazima, hakuna injury yoyote kama mwalimu alivyosema. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tayari tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo tunachopenda kushukuru na kumwomba Mwenyezi Mungu atuamshe salama tukiwa tuna nguvu na hari katika mchezo wetu wa kesho.
Asante.
Asante sana.
Kuna mwenye swali?
Gadiel, mnakwenda kwenye mchezo wa kesho mkiwa na kumbukumbu nzuri kwenye mchezo wenu wa kwanza, lakini licha ya hivyo pia ninyi ni wanafainali wa mashindano ya mwisho ambayo yalichezwa Januari mwaka huu. Kwenu kama wachezaji, ni nguvu gani ambayo mnaingia nayo, lakini pia tahadhari kuelekea kwenye mchezo huu dhidi ya APR ukizingatia ni kama mchezo wa kimataifa?
Nafikiri kila timu inahitaji improvement. Kama ulivyosema kwamba mashindano yaliyopita tuliweza kufika mpaka fainali tukafanikiwa kutoka mshindi wa pili. Kwa hiyo nafikiri katika mashindano sasa hivi tunahitaji kufika tena fainali na kuchukua ubingwa wa mashindano haya. Kingine pia mchezo wa APR utakuwa ni mchezo mkubwa kwa sababu ni mchezo tutauchukulia ni mchezo kama wa kimataifa. Hatuwezi kuuchukulia kwamba ni mchezo wa kawaida kwa sababu APR ni timu kubwa, ni timu nzuri, ni timu yenye history kubwa. Kwa hiyo sisi kama Singida tuko tayari, tuna wachezaji wakubwa, tuna experience ya kutosha. Kwa hiyo mchezo wa kesho tutauchukulia mchezo kama wa kimataifa, sio tena kama mchezo ambao umepita. Mchezo ambao umeshapita, tumeshacheza na umeshapita, matokeo tuliyopata tayari yameshapita. Kwa hiyo tunaangalia tena ni matokeo gani ambayo tutapata katika mchezo wetu wa APR wa kesho.